Hapo Mwenyezi Mungu anatuhimiza kwamba kile ambacho ametujalia tukitoe kwa wenye uhitaji, na tusikifanye kwa unafiki wala tusikifanye kwa kujifaharisha. Tukifanye kwa nia njema na kwa wema, ili ikawe furaha na baraka kwa wengine wenye uhitaji. Na ndicho kilichofanyika hapa. Na hata ninyi mmeshinda hapa, si kwa sababu hamna hamu ya kukaa na familia zenu, lakini mmeshinda hapa kuzitafuta hizi baraka, kwamba angalau mmekubali kutoa siku yenu moja kushinda na watoto. Hili ni jambo la baraka kubwa, na ndio maana mimi nawaombea sana kwa Mungu awabariki sana. Lakini tunawaombea Mungu sana wanaowalea watoto wetu, kwa sababu sisi siku moja tu tumeona kitimtimu, huyu kamwaga, huyu kadondosha, huyu kaanguka, huyu kasimama. Hayo ni masaa, hata siku haijatimia. Lakini wenzetu wanawaangalia watoto hawa kila siku, mchana na usiku. Hiyo ni baraka kubwa kiasi gani! Wanabeba dhima kubwa, lakini Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi na atawawezesha kufanya makubwa zaidi ya hayo, lakini Mungu pia atawakuza salama watoto wetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu afanye wepesi kwenye kila lililo zito.
Nitumie fursa hii na mimi ni kushukuru sana mama yetu kwa tendo hili la huruma, tendo lenye baraka ambalo umelifanya kwenye sikukuu hii muhimu ya Christmas, lakini tendo ambalo umelifanya kitofauti kidogo na vile ambavyo tumezoea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana kwa kuwagusa vijana wenzetu, watoto wanaolelewa katika vituo vya watoto yatima na wanaoishi katika mazingira hatarishi. Hili kwa ujumla umeligusa kundi la vijana na sisi ndio vijana wenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tunakushukuru. Lakini pia tunakushukuru kwa namna ambavyo unaendelea kutuonyesha upendo sisi kama vijana wa mkoa wa Kagera, hususani katika siku kama hii ambayo umeonyesha jambo la tofauti la kuwakaribisha watoto kwenye ikulu ndogo ya mkoa wetu wa Kagera. Hili sio jambo ambalo mimi binafsi sijawahi kuliona. Nimezoea sikukuu nyingi watu tunabeba mbuzi na mchele tunapeleka kwenye vituo, lakini wewe ukasema utapika mwenyewe. Tumeshuhudia unapakua mwenyewe, tumeshuhudia unashiriki chakula pamoja na watoto hawa ambao wako mbele yako. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tunakushukuru sana.
Unaonyesha ni jinsi gani unavyoonyesha upendo na watu na vijana kama hao. Kwa hali hiyo mimi nakushukuru sana pamoja na Chama cha Mapinduzi. Huu ni utekelezaji wa ilani ya chama. Nadhani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unaonyesha aksi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tunayo kila sababu ya kusema asante mbele za Mungu. Ni mengi ya kumshukuru Mungu ambayo ndugu zetu, walezi wetu, wazazi wetu wapendwa, ambayo mnayotufanyia sisi kwetu tunaona ni faraja kubwa na furaha kubwa. Tunazidi kuombea kwa Mungu azidi kuwalipa mahali mnapotoa, asiwache wala kuwapungukia. Sio kwamba nyie mna vingi, sio kwamba nyie ni matajiri zaidi. Wapo ambao ni matajiri zaidi duniani, lakini hawafanyi hiki ambacho nyie mnakifanya.
Na tunakuwa tunafarijika pale mnapotufanyia. Sisi hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunaendelea kuombeeni, kumwomba Allah atuimarishe na waendeleze kwa yale mnayofanya.